Naitwa Apostle Johaness John. Karibu Love Life Academy. Na leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia kwenye safari yako ya maisha ya mahusiano. Na leo nataka nikufundishe kwamba je, kama mwanaume ufanye nini ili ndoa yako iweze kuwa nzuri, yenye mvuto na ndoa yako isiweze kuvunjika. Kumbuka, mwanamke ametoka kwenye ubavu wa mwanaume. Hicho kitu lazima tukijue na tukielewe vizuri. Kwa hiyo jukumu la mwanaume kwa mwanamke ni haya. Cha kwanza, lazima umlishe vizuri, ale ashibe. Cha pili, lazima umvishe vizuri, apendeze. Cha tatu, umlinde. Uwe tayari kumlinda na kumpa usalama. Cha nne, lazima uwe tayari kumkanseli, kumshauri. Cha tano, lazima umpe mahitaji yake yote. Sasa unapofanya hayo yote, ndio inabidi upewe tendo la ndoa. Kwa tendo la ndoa haliwi la msingi, haupaswi kulidai kama haufanyi haya yote. Lakini pia kama mwanamke, yeye kazi yake ni kutii na kunyenyekea na kusaidia mchakato mzima wa kutengeneza ndoa au mahusiano ambayo yataleta matokeo. Sasa nataka nikufundishe kitu pia kingine ambacho kitakusaidia. Ndoa huwa inaundwa na vitu vikuu vinne. Ndoa ni kama kampuni, unavyojua kampuni yoyote ya usambazaji, ya usafirishaji, au kampuni yoyote ya uzalishaji hata ya mikate, kwamba huwa ina vitu vikuu vinne. Cha kwanza huwa ina president, rais. Cha pili ina makamu wa rais. Cha tatu lazima iwe ni board wa members, au tuseme board members, board ya members. Lakini cha nne lazima wawepo wateja. Kwa hiyo baba ndani ya ndoa au ndani ya mahusiano, you are a president, wewe ni rais. Lakini mke wako ni msaidizi wako, ina maana ni msaidizi wa rais, au tunasema vice president. Kwa hiyo watoto wenu board of members, ni board of members. Wao wako kwenye board ya ushauri, board, vitu tofauti tofauti kwenye nyanja tofauti tofauti. Huyu atahusika kwenye hii, huyu atahusika hapa. Lakini majirani zenu ni client, ni wateja wenu. Kwa hiyo hutakiwi kumfanya mteja aanze kuamua kitu kinachoendelea ndani ya ndoa yako. Hutakiwi kufanya board of members kuwa na sei kubwa ya kuwa na sauti kuliko vice president. Kuna watu wapo kwenye ndoa, unakuta ni vice president ambaye ni mama, anawasikiliza watoto zaidi na kuwatanguliza watoto zaidi kuliko mume wake. Au ni mwanaume, unashangaa majirani, clients au watoto unawapa nguvu kubwa kuliko vice president. Kwa hiyo kumbuka, protokali kwenye ndoa ikizingatiwa ndio inayotengeneza thamani na ndoa kuwa na misingi ambayo itaweza kuishi vizuri na isiweze kuvunjika. Kwa hiyo unapozingatia haya, kujua jukumu lako kama mama, jukumu lako kama baba, na jukumu lako kama mtoto, na jukumu la majirani na watu wa pembeni, ndugu, jamaa, marafiki kwenye maisha yenu, basi hamtoweza kuvunja ndoa kirahisi. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.